Jeshi la polisi kanda maalum ya Tarime na Rorya linamshikilia ngariba aitwaye Msubiro Wankyo, mkazi wa kijiji cha Surubu wilayani Tarime, kwa makosa ya kuwakeketa wasichana wadogo wa umri chini ya miaka 16 akitumia mbinu ya kuwavisha nguo za jinsia ya kiume ili wasibainike. Taarifa kutoka Mara inasomwa na Goza Chuma.
Ikiwa msimu wa ukeketaji unaendelea wilayani Tarime mkoani Mara, ambapo bado jamii imeendelea kushikilia mila potofu za kumkeketa mtoto wa kike. Kufuatia hali hiyo, jeshi la polisi limemkamata ngariba huyo kwa kutumia njia danganyifu ya kuwakeketa watoto wadogo. Akitoa taarifa hiyo kwa waandishi wa habari, kamanda wa polisi kanda maalum ya Tarime na Rorya, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Henry Mwaibambe anaeleza zaidi.
Hawa wanaitwa mangariba, wazee wa mila, wamepewa semina nyingi sana, wamepewa hela nyingi sana na serikali. NGO hizi zimewapa hela nyingi sana, wamehudhuria vikao mbalimbali mikoa mingi, kumbe wanatudanganya. Na baadhi ya wazee wa mila hizi 13 tunawaheshimu, wanakuja ofisini kwetu hapa, wanasema wameacha shughuli hizo, wanakemea. Kumbe kimtandao huu utohara kwa mabinti wadogo na wenyewe wamo baadhi yao.
Akitoa wito kwa serikali pamoja na jamii, huyu hapa ni kiongozi wa dini wa Kiislamu wilayani Tarime ambaye ni miongoni mwa wadau wa kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Tutakapokuwa pamoja kwa kushirikiana kwa umoja wetu, ninaamini tu haya yatakwenda vizuri na mwisho wa siku tutapata kile ambacho tunachokikusudia.
Safari hii polisi wamejipanga vizuri, watakukamata, tutaanza kulaumiana. Yaani tuelezane wazi kabisa,